Mtayarishaji muziki Master J ambaye siku ya jana kupitia Kikangoni Live ya Facebook EastAfricaTV amekiri hadharani kuhusiana na mahusiano yake na msanii Sara Kaisi maarufu kama Sha. Ameongea na E-Newz na kusema kuwa katika siku za karibuni ataitisha mkutano na waandishi wa habari kuweka wazi rasmi kuhusiana na kinachoendelea kati yake na Sha na kutangaza mipango yao ya baadaye. Master J amesema kuwa amekuwa akikutana na maswali mengi kuhusiana na yeye na Sha, na hata mama yake mzazi amemshauri kuwa kuna haja ya yeye kuliweka wazi suala hili, na hii ikiwa ni mara ya kwanza na rasmi kabisa kwa Master J kuzungumza kuhusiana na yeye na Sha kupitia mahojiano yake na E-Newz.
Sikiliza, nikiwa tayari, hili ni jambo ambalo kusema kweli limekuwa kubwa sana sasa hivi. Nilikuwa nimekaa na mamangu mzazi, amenishauri, ameniambia sikiliza, itabidi siku ukae uite watu wa media, wewe na huyo Sara muwe open, kwa sababu kiukweli mnavyoendelea kukaa kimya, kila mtu anakuwa na assume mambo yake ambayo mwisho wa siku inaweza ikaleta madhara fulani. Kwa hiyo nadhani mwaka huu nitakaa chini siku moja, nitakaa na nyinyi, sio alafu wewe unataka exclusive, itakuwa sio exclusive. Watu wote nitaita, watu wote bwana, nitayaongelea yote live. Yeah.
I want to believe it's just you and me. Sometimes it feels like there's three of us in here, baby.
Mwanamuziki Britney Spears amefunguliwa mashtaka ya madai ya fidia ya mcheza dansi aliyefahamika kwa jina la Don Noel, ambaye amesema kuwa star huyu alimgonga pua yake kwa mkono na kumvunja wakati wa mazoezi ya moja ya video za muziki za mwanadada huyu mwishoni mwa mwaka jana. Katika madai yake dhidi ya Spears, msakata dansi huyu amesema kuwa baada ya tukio hilo msanii huyu alimwomba msamaha na kuahidi kugharamia matibabu yake, ahadi ambayo hakuitimiza hata kidogo, na hivyo kumwacha katika hali ngumu. Mwanasheria anayemwakilisha msakata dansi huyu amekanusha kuwa anachofanya mteja wake si kujaribu kujipatia fedha za bure kutoka kwa msanii huyu, bali ni kudai haki yake na fidia ya madhara aliyopata baada ya kujeruhiwa na Britney. Mwanadada Bad Black bado anaendelea kukabiliana na mashtaka yake ya ubadhirifu wa fedha huko nchini Uganda, ambapo amefikishwa tena mahakamani kwa kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 105 za Uganda alizozima kwa kuweka bondi gari lake aina ya Mercedes Benz. Kesi hii inakuja baada ya mahakama kuzuia uhalali wa gari hii kutumika kama bond kutokana na mali zote za mwanadada huyu Bad Black kuwa kizuizini kutokana na kesi ya awali ya ubadhirifu wa shilingi bilioni 11 inayomkabili, kesi ambayo alifunguliwa na aliyekuwa mpenzi wake David Greenhalgh. Kwa sasa bado Bad Black anatumikia kifungo cha miaka 4 gerezani, huku akiwa na mlolongo wa mashtaka mengine ambayo yanazima ndoto zake za kurejea maisha yake ya kifahari aliyokuwa akiishi miaka ya nyuma.
Sure. Yes, them call me D to the A to the B to the O. Yes, naitwa Dabo, the king of dancehall Tanzania. Au vipi? Unaangalia E-Newz ya EATV kila siku za wiki. Hala 5, keep it rock. Boom cha. Yes, I.
Tunazigeukia Hala 5 picha za kijanja kabisa siku ya leo. Anaanza kwa kusema yeye ni Petro Sanga kutoka Wabishi Camp Njombe. Hala 5 kwa wanangu Tito Msigwa, Kelvin Tega, Robert Mgao, James Mligo na Victor Nyangalima. Show ipo poa sana ndani ya E-Newz. Naitwa Victor Nyangalima wa Wabishi Camp Njombe. Hala 5 kwa Silvanus Ngangalima, Dada Betty Nyangalima, Aquino Msombe, Henti Kideule na Adriano Kihombo. Anasema chezea E-Newz. Naitwa Joseph. Hala 5 kwa wazazi wangu wapendwa wakiwa Mbeya, Mr and Mrs Shayo. Hala 5 pia kwa kaka yangu Steven Shayo akiwa Tukuyu. Hala kwa wadogo zangu Flora na Martha. Na waambie watazame E-Newz. Love you all. Hi to all fans, especially to those who take their time to watch EATV. Hapana chezea mimi by Johnny Lee. Endelea kututumia picha kali kabisa kama hivi, video fupi pia kwenda enewz@eatv.tv. Burudani ni sehemu ya maisha na tunaendeleza kama hivi kupitia E-Newz. Asante kwa kutizama show. Endelea kutazama EastAfricaTV. Malizia na video hii hapa.
E-Newz.